Wakenya nawapenda sana. I really love you Kenyans. Eh? Yaani venye maandamano ilitangazwa Jumatatu concerning these abductions. Abductions. Hmm? Wajamaa wameogopa. Cowards. Wameogopa. Eh? Kumbe it works. It works. Si unaona wameajiria hao vijana? Hmm? Billy Mwangi amepatikana. Kiplagat amepatikana pale Machakos this morning. What does it tell you? Eh? Tungeingia kwa barabara, tungesukumana na hii serikali. Tulisema abductions will bring Ruto down. Na bado kuna haya matamshi ya Oscar Sudi. Hii matamshi ya Oscar Sudi, we will zip Sudi's mouth. Unatuona nini sisi wa Kenya? We Sudi, unatuonaje sisi? Eti ungepatiwa docket ya interior, ungefanya nini? Hiyo madharau itaisha. Kwanza hiyo madharau ndio ilifanya Wakenya wengi wakamchukia Ruto. Hiyo madharau nyinyi wabunge mko nayo. Kwanza we Sudi, wewe kuna madharau fulani unakuanga nayo na huyu mtu anaitwa Kamketi sijui nini, eh? Eti kutoka Baringo, eti mmekuwa na Moi kwa miaka 24, eti kuna venye mlikuwa mnafanya. Usijaribu kuleta hiyo in this nini, this season, this era. Don't try that. Eh? Hapa we usilete hiyo mchezo hapa. Eti kuna venye mtafanya mambo ya uchaguzi eti Ruto ndiye remain mamlakani. Usijaribu kuleta hiyo hapa kwa ma-Gen Z, kwa millennials and the patriots. Don't try. Don't try. Ulisikia nikiambia William hii mambo ya abductions itamwangusha na ata regret forever. But I thank God with the people of Kenya who stood unshaken, unwavered. Eh? Kukosoa hii serikali. Leo hii unaona vijana wenzetu wamepatikana, wako alive. Eh? We, msijaribu kuleta we Sudi, wewe Sudi, Sudi, Oscar Sudi, we kijana, kaeni chonjo sana. Tame your mouth or we come. Wachana ile klabu yenye waliingia pale wakakunywa pombe, eh? Wakarusha hiyo nyumba mawe kufanya sijui nini, eti ukasema umewasamee. Umerudi na tena na ile lifestyle, opulence lifestyle ile wananchi walikataa. Hiyo madharau uko nayo, maringo, majivuno, unaturingia sisi eti sababu uko kwa serikali, eti ungepewa hiyo docket ya interior hao vijana wangekuelewa. Unaambia vijana wa Kenya hiyo, unaambia mpaka vijana kutoka Kapseret, hivyo ndio unawaambia. Do you know kijana ako Kapseret Uasin Gishu na kijana ako Kisii, ako Machakos, ako Kiambu, ako Murang'a, ako Thika, ako Nyeri, ako Nakuru, mwenye ako Meru. Do you know how vijana we share a lot of things together? We have commonalities sisi wote, eh? Vijana wa Kenya hawana kabila. Usijaribu kutuletea hapa tutadili na hao vijana. We, usijaribu kuleta hiyo. Tafadhali. Tuheshimiane. Sudi, tuheshimiane.
Now, news just in. Other abductees, Ronnie Kiplangat, the Kibet's brother, has been found in Machakos County, while Bernard Kavuli, who was abducted in Ngong, has been found in Kitale. Now, the government have realized that shule zinafunguliwa and the demos might be intense, like zile za Gen Z ya June 25th. And now they have decided to release the abductees, and now we have four: Billy, Muteti, Kavuli, and Ronnie. Now we are still demanding for unconditional release of the others, Kina Kibet and others who are still in have been held incommunicado.
So baada ya William Ruto kupewa ultimatum na wamama, wakasema leo wanakuja kublock Nairobi yote. Finally amerelease wale vijana amekuwa akiabduct. Majority of them nasikia wamepatikana. Peter Muteti na yeye nasikia amepatikana.
Brother ya Kibet Bull, yule alikuwa anasemekana alikuwa wa SDA, amepatikana, na kuna mwingine nasikia amepatikana huko Kitale. So that's a good progress, but it's a clear statement that truth has finally imeshida. Na wacha nikwambie, hawa watu wote umesikia wamekuwa abducted na William Ruto, hawa vijana wote, na msikize kwa makini, hao ndio walikuwa keyboard warrior wake wakati alikuwa nje ya serikali last before 27 2022 election. They were keyboard warriors wake. Hao ndio walikuwa wanahangaisha hiyo serikali ilipita ya Uhuru Kenyatta venye hujawahi ona. So hao ndio ni yeye walitrain, Ni trainee wa William Ruto, hmm? So saizi wana attack serikali yake kwa sababu imefail kufulfill the promises zile waliweka, anasikia vibaya. Let me tell you, mtajifunza kukaa na wao, hmm? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu inakuwa chungu, hmm? Hawa ni wale wale tu, wacha wazidi kucriticize serikali. Na ukisikia vibaya, tulisema mkondo ni ule ule, shika mtu peleka kotini, koti iamue. Constitution yetu sisi kama Wakenya tumeagree that mashida zetu ama matatizo yetu tutakuwa tunatatua na court of law. Otherwise hizi zingine ni mushene tu.
Wakenya wamepatwa na yaani Kenya inaonekana watu wamekula mashida mpaka imebidi sasa washikane wenyewe wajisaidie. Kama kuna watu wameshikana raundi hii ni Wakenya. Mkenya mmoja kwanza anakipata tu shida hivi, Wakenya hawataki kujua ni kabila gani, hawataki kujua ametoka wapi, hawataki kujua hata anaitwa nani. Na kuambia wanaongea, lazima wanaleta solution. Kenyans, Mungu awabariki. Kama kuna round watu wameshikana kama mandugu na madada, ni raundi hii, ni raundi hii. Eh? Mtu mmoja tu akiongea sema hivi, ako hivi hivi na hivi na hivi, lazima kutakuwa na solution. Mungu awabariki. Hata wengine tunawafunika na damu ya Yesu.
My people, wale vijana walikuwa abducted wameachiliwa. Billy Mwangi ameachiliwa, familia imeconfirm. Peter Muteti ameachiliwa. Bernard Kavuli ameachiliwa, familia imeconfirm. Ronny Kiplangat, brother to Kibet Bull the cartoonist, ameachiliwa. But hawajaachilia Kibet Bull. Where is Kibet Bull? Anyway, I really appreciate the power of Kenyans. We've really fought online, free the abductees, and they are free. But where is Kibet Bull? That's our biggest question.
Achilieni cartoonist wetu. Mumeachilia brother yake. Where is our cartoonist? Where is Kibet? Don't make us start thinking other things. Na kama mko threatened na cartoon, then you're threatened by other very, very stupid things. I said what I said.